Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka swala na salam juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala, fa innahu qad faza almuttaqun, kama alivyotangaza Imam kwamba, na kama tunavyofahamu kuwa ratiba ya Jumanne ni ratiba ya al-akhi al-shaqiqi al-Sheikh al-Munawi al-Shafi'i hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu, lakini amepata udhuru na alitoa taarifa mapema tangu jana, ndio nikamwambia imamu atangaze toka jana kwamba leo biidhnillah siku hii tutaichukua kwa somo la fiqhi. Na kama mnakumbuka siku nilipotoa matangazo ya durusi, nilisema ya kwamba mimi kwa vile nipo karibu, insha Allahu taala, zile siku ambazo baadhi ya walimu wanapata na dharura, nikawa nipo sina dharura, basi mimi nitakuwa nazichukua siku hizo kuliko siku kupita hivi hivi. Tutakuwa tukiikava nafasi hiyo kwa kusoma masomo yetu, imma tutaweza kusoma fikihi au tutaweza kusoma al-kabair, imma tutaweza kusoma tafsiri. Kwa hivyo sasa, ninachowataka nyinyi wasomaji, kila siku mnapokuja mbebe vitabu vyangu vyote. Hii ni tanbihi nisije nikaisahau. Unaweza ukatoka Gongo la Mboto Chanika, ukishaingia Kariakoo kwenye mambo yako nabeba vitu vyako vyote ikiwemo vitabu, kwa sababu ukishatoka Chanika hurudi isipokuwa usiku kwa barnamiji zako, mpaka ukimaliza darsa ndio unaondoka. Sasa kama kitabu hujakibeba, maana yake ishakuwa changamoto, kurudi Chanika inakuwa ngumu. Kwa hivyo ni vyema vitabu vyangu shurutu sala, kadhalika tafsir na al-kabair. Kitakachokuletea uzito ni al-kabair, lakini vingine vyote ni vyepesi. Lakini maadhalika, angalia kwa kadri ya uwezo wako una vibeba vitabu vyote, kwa sababu wakati mwingine inaweza katokea mwalimu anapata dharura ya ghafla bila kutoa taarifa mapema. Shehe katoa taarifa mapema tangu jana, ndio maana mkatangaziwa. Lakini mwingine anaweza akapata dharura, yuko njiani, mara akapata emergency ya njiani, kama mnavyojua mambo ya barabarani, na alikuwa anakuja kwenye darsa, ikawa tena ndo basi hawezi kufika. Sasa siku hiyo sisi tunaichukua, labda iwafikiane kwamba siku hiyo na mimi sipo au nimedharulika, hapo tena inakuwa hamna ujanja. Darsa mnatangaziwa kwamba darsa hakuna kwa siku ya leo. Lakini inapokuwa mwalimu ametoa udhuru mapema, insha Allahu taala tutakuwa siku hizi tukizikava biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Na darsa iliyopita tuliishia katika sharti la 4 miongoni mwa masharti ya kusihi kwa sala, ambayo ni rafu'ul hadathi, kuondoa hadathi ambayo ni udhu, yani kuchukua udhu wa sala. Tunaposhika udhu tunakuwa tunaondosha ile hadathi ambayo tukasema ni hadathun ma'nawi, kwamba ni uchafu wa kimaana. Na tukawa tumeona kwamba udhu huu tunaochukua wa swala una masharti 10, na tukawa tumeyasoma yote, sharti la kwanza mpaka la 10. Tunaendelea kwa sababu leo sio siku yake, sina haja ya kuuliza maswali. Tunaendelea. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: wa amma furuduhu fasittatun, ghaslu alwajhi, wa minhu almadmadatu walistinshaqu, wa hadduhu tulan min manabiti sha'ri ar-ra'si ila adh-dhaqni, wa 'ardan ila furu'i al-udhunaini. Anasema Imam rahimahullahu ta'ala baada ya kumaliza masharti ya udhu ambayo ni 10, akasema wa amma furuduhu, na amma faradhi zake. Furuduhu ay arkanuhu. Furudul wudhui, unaposikia watu wanachuoni wa fiki wanasema faradhi za udhu, wana maana arkanul wudhui, wanamaanisha nguzo za udhu. Kwa aliposema wa amma furuduhu ay wa amma arkanuhu, yani arkana alwudu, anakusudia nguzo za udhu. Sawa sawa, sio nguzo za swala. Ukumbuke hapo tumetoka kwenye sharti la 4 ambayo ni rafu hadathi, wa huwa alwudu, walwudu lahu shurutu, udhu na masharti ambayo ni 10 tumeyasoma. Kadhalika walilwudhui furudun, udhu pia una faradhi, yani una nguzo ambazo ndio hizi anasema. Na amma faradhi zake, yani faradhi za udhu, fasittatun, zipo sita. Faradhi za udhu ziko sita, yani arkanu alwudhu, nguzo za udhu ziko sita. Nguzo ya kwanza ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Ghaslul wajhi ni kuosha uso, hii ndio nguzo ya kwanza. Wa minhu ay min ghasli alwajhi, na katika kuosha uso. Wa minhu, na katika kuosha uso, almadmadatu ni kupandisha maji mdomoni, walistinshaqu, na kuyapandisha puani. Wa minhu, na katika kuosha uso, ay min ghasli alwajhi, katika maana za kuosha uso, almadmadatu ni kupandisha maji mdomoni. Almadmada, wakati unapoosha uso ukimaliza, kabla ya kuosha uso huwa tunapandisha maji mdomoni, kadhalika na puani, sawa sawa. Kisha tunaosha uso. Kwa hiyo kile kitendo cha kupandisha maji mdomoni na puani kinaingia katika faradhi ya kuosha uso. Tuko pamoja? Ndio hapa aliposema faradhi ya kwanza ghaslul wajhi ni kuosha uso. Wa minhu, na katika maana ya kuosha uso, almadmadhatu ni kupandisha maji mdomoni, wal istinshaq, na puani. Kwa maana Mtu anapotia udhu akawa hajaweka maji mdomoni au hajaweka maji, hajapandisha maji puani, anakuwa bado hajakamilisha fardhi, anakuwa bado hajakamilisha fardhi ya kuosha uso. Wa hadduhu, na kipimo chake, yani kipimo cha ghaslul wajhi. Wa hadduhu, na kipimo chake, yani kipimo cha uso, ambayo kwamba mtu akiosha sehemu hiyo anahesabika amepatia kipimo chake au mpaka wake, kwamba uso unaishia wapi, mpaka wa uso ni wapi. Ndio akasema wa hadduhu tulan, na kipimo chake kwa upande kwa urefu, na kipimo chake kwa urefu, yani uso kwa urefu. Min manabiti sha'ri ra'si, ni kuanzia katika maoteo ya nywele za kichwa. Min manabiti sha'ri ra'si ni kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele za kichwa, ila dhaqni, mpaka kidevuni, ila dhaqni, mpaka kwenye kidevu, kwa maana ila muntaha al-lihya, mpaka pale zinapoishia ndevu, kwa wale wenye ndevu. Na kwa wale wasiokuwa na ndevu inakusudiwa kufikisha maji kwenye kidevu. Hii ndio had, ndio kipimo au ndio mpaka wa uso, tulan, kwa urefu. Na tunatofautiana watu. Anasema min manabiti sha'ri ras, ni kuanzia pale kwenye maoteo ya nywele za kichwa hapa, yani hapa nywele zinapoanzia kuota kwenda hivi, kwa hapa zilipoishia hapa mwanzo kabisa, sawa sawa, kushuka chini mpaka mwisho wa ndevu. Kwa maana ndevu zako pia zinatakiwa zifanyeje? Zipate maji. Sasa min manabiti tunatofautiana. Kuna mwingine, mimi kama ninavyoona nywele zangu zilipoishia, ukiangalia za kwako huenda tunatofautiana. Kuna mwingine hapa hana nywele hapa za kwangu zilipofikia tayari, mwingine zinaanza huku. Tuko pamoja? Kwa kama nywele zako zinaanzia huku, basi hapo zilipoanzia nywele ndio unatakiwa uoshe kushuka chini mpaka kwenye kidevu chako. Tumeelewana? Tunatofautiana kwenye manabiti, yani kuanzia nywele zinapotea tunatofautiana. Wengine zimesogea kabisa mbele kabisa kama mnavyoziona za kwangu, wengine zimesogea nyuma hivi, wa hakadha. Huwa ni katika upande wa tulan, wa urefu, urefu wa uso. Wa ardhan, na kwa upana, yani kipimo chake, yani kipimo cha uso. Ardhan, kwa upana. Ila furu'i al-udhunaini, unaosha mpaka kwenye matawi ya masikio mawili. Furu zinakusudiwa hizi furu. Furu ni jamu ya faru, hizi anakusudia matawi, yani kusudio kubwa min al-udhuni ila al-udhun, min al-udhun ila al-udhun, yani kutoka sikio moja mpaka lingine. Khalas. Hii ni lugha ya kifiqhi iliyotumika hapa, yani ila furu'i al-udhunaini, mpaka kwenye furuu za masikio mawili, ambao furuu anakusudia hizi hivi vilivyokaa kama matawi. Kwa unahakikisha unapoosha uso wako unahakikisha maji yamefika hapa kwenye hizi furuu, kutoka hapa kuja hadi huku kote kuwe kumepata maji, yani min al-udhuni Ila al-udhun, toka sikio moja kwenda sikio la pili, hapo ndio uso unakuwa umepata maji vile ipasavyo. Kwa hii ni faradhi ya kwanza ambayo ni ghaslul wajhi, kuosha uso. Na mpaka wa uso urefu ni kama tulivyoona, kadhalika na upana wake. Urefu kuanzia mauteo ya nywele mpaka kidevuni, upana kuanzia sikio mpaka sikio lingine. Khalas. Wa ghaslul yadaini, na faradhi ya pili, yani nguzo ya pili ya udhu, ghaslul yadaini ni kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye fundo mbili za mikono. Ila almirfaqaini, mpaka kwenye fundo mbili za mikono. Wa ghaslu alyadaini, na kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye fundo mbili za mikono. Ila bimaana maa, ila kwa maana ya maa, yani kuosha mikono miwili pamoja na fundo mbili za mikono. Ila kwa maana ya pamoja, kwa maana unapoosha mikono hii uhakikishe na hivi vifundo nafanyaje, na vyenyewe vinapata maji. Kwa unapoosha mkono wako hakikisha na hivi viwiko na vyenyewe vinafanyaje, vinapata maji. Usiishie hapa, la, uhakikishe na hiki kifundo na chenyewe kinapata maji. Ukizidisha huku, hiyo ni wewe mwenyewe. Ukizidisha ni wewe mwenyewe, kama alivyosema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, faman istataa an yutila ghurratahu falyaf'al. Ukiweza kuzidisha zidisha, kwa sababu unapozidisha maana yake unazidisha ule mng'ao wa viungo vyako siku ya Kiyama, vitakuja vinang'aa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba viungo vya waumini siku ya Kiyama, yani waumini siku ya Kiyama watakuja viungo vyao vikiwa vinang'aa kwa sababu ya athari ya udhu. Kwa kama utarefusha, maana yake unarefusha mng'ao wa viungo vyako, lakini kurefusha huku inakuwa sio faradhi. Faradhi ni kufikisha kwenye fundo hizi mbili, na watu wasizidishe, mwingine anazidisha mpaka huku. La, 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 hii ni ghuluu. Kwa ghaslu alyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka kwenye viwiko viwili. Hii ni fardhi ya pili. Wa mashu jamii rasi, fardhi ya tatu, na kupangusa au kupaka. Wa mashu, na kupangusa jamii rasi, kichwa chote. Kupangusa kichwa chote. Hii ni fardhi ya tatu. Unapotia udhu, kichwa kinapanguswa au kinapakwa maji na sio kuoshwa. Wa minhu ay min mashi arrasi, katika maana na hukumu ya kupaka kichwa, aludhunani ni kuyapaka masikio mawili pia. Katika maana ya kupaka kichwa au kupangusa kichwa, aludhunani ni kupaka maji masikio mawili pia. Kwa maana mashu aludhunaini min arras, kupangusa au kupaka masikio mawili ni katika hukumu ya kupaka kichwa. Faman lam yamsah aludhunaini, mtu akiacha kupaka maji masikio yake mawili, fakaannahu taraka ba'dha ar-ra's, ni kana kwamba ameacha sehemu katika kichwa. Mtu akipaka kichwa chake maji kisha akaacha kupaka masikio yake, ni kana kwamba ameacha kupaka sehemu ya kichwa, kwa anakuwa amekosa Ile fardhi. Kwa faradhi ya tatu ni kupaka maji kichwa, yani jamii, kichwa chote. Hii ndio fardhi. Wa ghaslu rijlaini ila alka'baini, na fardhi ya nne anasema Imam, wa ghaslu rijlaini, na kuosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Wa ghaslu arrijlaini, na kuosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka kwenye fundo mbili za miguu. Hiyo ni fardhi ya nne. Watartibu, fardhi ya tano ni tartib, mpangilio. Watartibu yani الترتيب بين هذه الأركان الأربعة السابقة, kupangilia nguzo hizi nne zilizotangulia. Hii ni fardhi pia, yani kitendo cha kutia udhu kwa mpangilio, kupangilia hizi nguzo vile zilivyopangiliwa na aya kama utakavyoona dalili hii inayofuata. Kwa kutia udhu kwa mpangilio ruknun, ni nguzo. At-tartib na tartib, yani mpangilio, kutia udhu kwa mpangilio, kwamba unaanza kunawa mikono miwili, kuosha viganja vyako viwili vya mikono na kupandisha maji mdomoni pamoja na puani, kisha kuosha uso wako, kisha mikono yako sawa sawa, kisha unaenda kichwani ambayo ni pamoja na masikio, kisha unamalizia mguu wa kulia na wa kushoto. Hii ndio at-tartib, kutia udhu kwa mpangilio. Kwa kile kitendo cha kutia udhu kwa mpangilio ni nguzo, yani usirukeruke, usifanye takdimu wa taakhir, kwamba kiungo kinachotakiwa kutangulizwa wewe unakichelewesha na kinachotakiwa kicheleweshwe unakitanguliza. Hapana, yani uende kwa mpangilio. Kitendo cha kupangilia pia ni nguzo. Nguzo ya sita na ya mwisho, walmuwalatu, na kufuatanisha. Walmuwalatu, na kufuatanisha, kufuatanisha kuosha viungo hivyo. Almuwalatu yani fi ghasli hadhihi al-a'dha'i almadhkura, kufuatanisha kuosha viungo hivi vilivyotajwa. Na maana ya muwalatu bi alla yuakhira ghasla adwi hatta yajifa alladhi qablahu, ili uhesabike kwamba wewe umefuatanisha kuosha kwako viungo au umefuatanisha udhu wako, ni vile ambavyo mtu asicheleweshe ghasla adwi, kuosha kiungo kinachofuata mpaka kiungo kilichopita kikakauka. Yaani utakapokuwa umemaliza kunawa uso, unaingia mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto, wa hakadha. Usicheleweshe kiasi ambacho ukimaliza kuosha uso, yani ukimaliza kuosha mkono mathalan, uso wako ushakauka. Hapana. Au ukimaliza mkono wa kulia, ukimaliza mkono wa kushoto, mkono wa kulia ushakauka. Hapana, hapo nakuwa umekosa almuwalatu. Yani ukimaliza mkono mguu wa kushoto, wa kulia umekauka, maana yake umechelewa. Kufuatanisha inatakiwa unamaliza kiungo kinachofuata, kile kiungo cha kabla yake bado kina maji. Hii ndio maana ya muwalatu, yani mpaka unamaliza udhu wako viungo vyote vinatema maji, vinadondosha maji. Hii ndio inayotakiwa, unakuwa umetekeleza fardhi hii ya kufuatanisha almuwalatu bila kuchelewesha. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu anasema, yani ushahidi wa hizi nguzo sita ambazo zimetajwa hapa na Imam.
Ushahidi wake ni kauli hii ya Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Maida aya ya 6. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha qumtum ila salati, pindi mnaposimama kwa ajili ya kuswali. Idha qumtum ila salati, pindi mnaposimama kwa ajili ya sala, yani mnaposimama kuielekea sala. Faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Faghsilu, yani kwanza osheni nyuso zenu kabla ya kuswali. Hiyo fardhi ya kwanza. Allah ameanza kutaja alwajh, kama tulivyoona ghaslu ish alwajh, kuosha uso ndio faradhi ya kwanza. Kwa Allah akasema pindi mnaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Hii ni fardhi ya kwanza. Wa aidiakum ila almarafiqi, na mikono yenu pamoja na fundo zake. Wa aidiakum, na muoshe mikono yenu, ila almarafiqi, pamoja na fundo zake, yani pamoja na viwiko vyake, ila almirfaqaini. Tayari. Wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alka'baini, pamoja na fundo zake mbili. Wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alka'baini, pamoja na fundo zake mbili, yani fundo za miguu. Al-aya. Fadallat hadhihi al-ayatu al-karima ala jami'i al-arkani as-sitta. Aya hii tukufu inatujulisha na kutufahamisha nguzo hizi sita. Nguzo zote hizi zimetajwa katika aya hii. Nguzo ya kwanza tumesema Allah anasema faghsilu wujuhakum, ya kwanza osheni nyuso zenu. Ya pili wa aidiakum, na mikono yenu. Ya tatu wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu. Ya nne wa arjulakum ila alka'baini, na muoshe miguu yenu mpaka kwenye fundo zake mbili. Zimetaja ngapi hizo? Nne. Bado ngapi? Mbili. Ziko wapi? Tumesema ziko hapa, zimetajwa. Ziko wapi? Nani anaweza kuzipata? Naam. Mpangilio, Nguzo ya tano mpangilio, haiko wapi? Kwa sababu Allah alivyotaja ametaja kwa mpangilio. Ahsant. Na wewe Sheikh una faida nyingine au ulikuwa unataka kusema hivyo hivyo? Ahsant. Naam. Ni kwamba nguzo ya tano na ya sita zipo katika aya hii hii, lakini huwezi kuzijua au huwezi kuziona mpaka uwe kidogo na macho ya kilugha. Mpaka uwe na macho ya kilugha. Ukiwa na macho ya kilugha unaziona mepesi sana. Zinapatikana wapi? Zinapatikana kwenye herufi ya mwanzo kabisa, alfau. Allah aliposema faghsilu wujuhakum ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati fa, akatumia fau, ambayo fau hii wanasema watu wa lugha yufidu at-tartiba wat-taqiba, inafidisha, ina maana ya mpangilio na kufuatanisha. Sawa sawa, eh? Ina maana ya mpangilio Na kufuatanisha. Ndio maana ya fau faghsilu. Kwa hii fau tunapata faida, imetutajia nguzo ngapi? Mbili, at-tartibu walmuwalatu. Kwa sababu fau yenyewe hii ina maana ya kupangilia jambo na kulifuatanisha. Tuko pamoja? Kwa fuqahau katika aya hii wakabainisha kwamba kumetajwa arkani ngapi? Sita, nguzo sita za udhu. Ndio maana imamu ameiweka aya hii akasema, wadalilu, na ushahidi wa hizi nguzo sita ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Hapa kuna ishkali kidogo, mtu anaweza kauliza kwa nini imekuja faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu, na pakeni maji, biruusikum, vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Wengine wanatafsiri kwamba wa arjulakum, na mpake miguu yenu, yani mpake maji miguu yenu, ila alka'baini, mpaka yani pamoja na fundo zake mbili tayari. Lakini hiyo ni tafsiri ipo, lakini sio tafsiri iliyokuwa sahihi. Tafsiri iliyokuwa sahihi ni kwamba wa arjulakum, na osheni miguu yenu mpaka pamoja na fundo zake mbili. Kwa hiyo miguu imefanyiwa atfu, yani imeunganishwa na viungo vilivyopita, ukiacha kichwa. Kichwa tumeamrishwa tufanyeje? Tukipake, si ndio? Haya, je, kiungo kilichofuata baada ya kichwa kimeunganishwa na kiungo cha kabla yake mubashara au kiungo kilichokuwa kabla ya hicho kilichopita? Hapa ndio kuna khilafu kwenye mambo ya lugha, lakini kauli yenye nguvu kwa kauli ya mufassirina kadhalika na fuqaha na muhaqiquna ni kwamba hii arjulakum ni ma'tufu ala almaghsuli au ala almaghsulati, kwamba imeunganishwa hii arjulakum kwa vile viungo vya kabla yake vinavyooshwa, na sio kwamba miguu imeunganishwa na kiungo kilichokuwa kabla yake karibu, ambayo ni nini? Ni kichwa. Maana yake tukiunganisha na kiungo kilichokuwa kabla yake, yani mubashara, ambacho ni kichwa, maana yake miguu inatakiwa tufanyeje? Tupake. Kama tulivyopaka kichwa, basi na miguu tufanyeje? Tupake. Hii ni ghalat. Sawa sawa. Hukumu ya kupaka ni nyingine, tutakuja kusoma fiki tukifika kwenye mlango wa kupaka miguu kwa mtu aliyevaa viatu au kupaka soksi au kupaka kwenye hofu, tutakuja ona. Lakini hii haina maana hiyo. Hii ina maana kwamba wa arjulakum ay waghsilu arjulakum, na osheni miguu yenu pamoja na fundo zake mbili. Mashia wao wakaenda na tafsiri hii ya kupaka. Ndio maana mashia hawaoshi miguu, wanapaka. Dalili wanatumia hii, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, wanasema ni ma'tufu ala alqarib, na wanatumia dalili hiyo, lakini hii si sahihi. Ni kwamba miguu imeunganishwa na viungo vinavyooshwa na haijaunganishwa kwa kiungo kinachofanyaje, kinachopakwa. Hii ndio tafsiri iliyokuwa sahihi. Tumeelewana hapo Waislamu? Tayeb. Kisha baada ya hapo imamu akasema wa dalilu tartibi, na dalili ya mpangilio, dalili ya kupangilia hizi nguzo, dalili ya kwamba atartibu min al-arkan, kutia udhu kwa mpangilio ni katika nguzo. Alhadithu ni hadithi, yani ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni Kwa kile kiungo alichoanza Allah kukitaja. Ibda'u, anzeni, yani wakati wa kutia udhu anzeni kuosha, bima bada Allahu bihi, kile kiungo alichoanza kukitaja Allah tabaraka wa taala. Yani katika furudh Mtume anabainisha kwamba katika kukamilisha nguzo za udhu ni kuanza kuosha kile kiungo alichoanza kukitaja Allah tabaraka wa taala, kisha ufatishe alichofatisha kukitaja mpaka mwisho. Hii ni hadithi ambayo ameitoa al-Imamu An-Nasai katika hadithi ya Jabiri ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, na ameisahihisha al-Imam al-Albani fi Tamam al-Minna, katika Tamam al-Minna kitabu cha Sheikh al-Albani. Pia hadithi hii ameitoa al-Imam Muslim katika kitabu al-Hajj, lakini kwa lafdhi nyingine isiyokuwa hii iliyopo katika Sunan an-Nasai. Sunan an-Nasai imekuja ibda'u, lakini katika lafdhi iliyokuja katika Sahihi Muslim anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa lafdhuhu, lafdhi yake, maelezo yake hapo chini hapa namba 1 anasema abda'u bima bada Allahu bihi. Abda'u, ninaanza, yani kwamba Mtume alayhi salamu anasema yeye mwenyewe katika kutia udhu, wakati anawaelekeza masahaba akasema ninaanza, abda'u, ninaanza kwenye kuosha viungo, bima bada Allahu bihi, kwa kuosha kile kiungo alichoanza kukitaja Allah tabaraka wa taala, kwa kuonesha kwamba ule kutia udhu kwa mpangilio ni nguzo, kwa sababu pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja sarahata, ameweka wazi katika hadithi hii kwa lafdhi zake hizi mbili ambazo tumeziona. Inaonesha hadithi hii at-tartib, mpangilio, pamoja na kwamba nguzo zote hizi tushaziona kwenye ile aya ambayo tumeitaja, lakini maadhalika pia zimekuja hadithi zikitaja suala zima la kupangilia. Wa dalilu almuwalati, kisha imamu akasema na dalili ya kufuatanisha, yani kufuatanisha kuosha viungo, usicheleweshe. Hadithu sahibi lum'ati, ni hadithi ya yule bwana ambaye aliyetia udhu akabakisha sehemu ambayo haijapatwa na maji. Sahibu al-lum'a, ni hadithi ya yule mtu mmoja aliyetia udhu akawa ameacha sehemu haijapata maji katika mguu wake. Kuna bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia udhu. Baada ya kumaliza udhu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kumuona, akaona katika mguu wake kuna sehemu ambayo haijapata maji. Akamwamrisha Mtume alayhi salam arudie kuosha mguu wake. Ndio hadithi hii inaonyesha wujubu almuwalat, ulazima wa kufatanisha, wa annahu ruknun, na kwamba hiyo ni nguzo, min arkani alwudhui, katika nguzo za udhu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu, kwamba yeye Mtume, lamma raa rajulan, pindi alipomuona mtu mmoja, fi qadamihi, katika unyayo wake, fi qadamihi, katika unyayo wake. Hapa namba 2 ukishuka chini ameandika fi rijlihi, katika lafdhi, katika nuskha nyingine imekuja katika lafdhi nyingine imekuja fi rijlihi, kwamba Mtume alayhi salam alimuona huyu bwana fi qadamihi, ay fi rijlihi, katika mguu wake, lum'atan ay makanan yabisan jafan. Lum'atan Kwa maana sehemu ambayo imekauka haijapata maji. Huyu bwana baada ya kutia udhu, Mtume alayhi salamu akamuona. Alipomchungulia hivyo akaona kwenye mguu wake mmoja kuna sehemu ndogo ni kavu, haijapata maji. Qadra dirhami, sehemu ndogo kiasi cha dirham moja, yani ni sehemu iliyokuwa ndogo kiasi cha dirham moja, yani kama kiasi cha shilingi moja, yani kijisehemu kidogo kilichokuwa kimebaki hakijapata maji. Annahu lamma raa rajulan, kwamba Mtume alayhi salam alipomuona bwana mmoja, fi qadamihi, katika unyayo wake, lum'atan, kuna sehemu ndogo ambayo imekauka haijapata maji, qadara dirhami, kiasi cha dirham moja, lam yusibha almau, ambayo sehemu hiyo ilikuwa haijafikwa na maji. Faamarahu, Mtume alayhi salam akawa amemwamrisha huyo bwana bil i'adati, kuirudia, bil i'adati, kuirudia. Na hapa kuna maneno ya wanachuoni katika kuelezea sehemu hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha kurudia sala au alimwamrisha, yani alimwamrisha kurudia udhu na sala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au alimwamrisha atimize udhu wake kwa kuosha ile sehemu iliyokuwa imebakia. Ndio ukiangalia hapa chini namba 4 anasema katika hii riwaya Abu Daud, anasema an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam bilafdhi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan yusalli, kwamba Mtume alayhi salam alimuona bwana mmoja akiwa nasali, wa fi dhahri qadamihi, na juu ya mguu wake, yani juu ya unyayo wake, lum'atun qadra ad-dirhami, kukiwa kuna sehemu ambayo iko kavu haijapata maji kiasi kidogo cha dirham moja. Lam yusibha almau fa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawa amemwamrisha huyo bwana an yuida alwudhu'a, arudie udhu, wassalata, kadhalika na sala yake. Kadhalika Sheikh Al-Albani ameisahihisha katika Sahihu Sunan Abi Dauda. Idhan wapo katika wanachuoni wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona huyu bwana akiwa sehemu hiyo haijapata maji, akamwamrisha arudie kukamilisha ule mguu wake. Lakini wengine wakasema na wakatumia riwaya hii ambayo kwa lafdhi nyingine iliyokuja kwamba Mtume alayhi salam alimuona huyu bwana akiwa anasali. Baada ya kumaliza swala yake yule bwana akaenda kwa Mtume sallam akamsalimia. Mtume akamwambia arudie swala, arudie udhu na sala. Akamwambia mguu wako huu hapa sehemu iko imeacha haijapata maji, na hii iko wazi, ukitia udhu ukaacha sehemu ambayo haijapata maji mpaka unamaliza sala yako, kama utajichungua bila shaka utaona kwamba sehemu hii haijapatwa na maji wakati natia udhu, inakuwa ni kavu zaidi kuliko sehemu iliyopatwa na maji. Kwa ndicho kilichomtokea huyu bwana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuona akamwamrisha bil i'ada, fa amarahu bil i'ada, yani bi i'adati alwudhu'i wassalati, akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam arudie udhu kuanzia mwanzo na sala. Na ulama wanasema ikiwa muda ushapita mrefu kama huyu bwana aliamrishwa arudie na sala, maana yake viungo vyote vilikuwa vishafanyaje? Vishakauka bila shaka. Ndio maana kaamrishwa arudie udhu upya. Na ukisharudia udhu maana yake unalazimika kurudia na sala. Lakini ikiwa mtu ametanabahi, yani amezinduka, yani ameona kwamba kuna sehemu imebaki wazi, imebaki kavu, haijapata maji kabla hajaingia kwenye sala, yani mathalan umemaliza udhu wako unataka kutoka, mara unaona kuna sehemu haijapata maji, hapo hapo basi muda huo huo Una ile sehemu ambayo haijapata maji unaitia maji khalas, kwa sababu bado ni muda huo huo, haijapita faslu, hakuna kitenganishi kikubwa ambacho kimepita baina yako na muda huo. Au umemaliza kutia udhu, mwenzako unataka kutoka kwenye kulateni, mwenzako anakushika anakwambia angalia sehemu hiyo haijapatwa na maji. Ukimwona mwenzako mwambie shehe, tia vizuri maji katika sehemu hiyo haijapatwa na maji. Kwa ikiwa ni muda huo mfupi, unaruhusiwa kukamilisha tu kwa kunawa sehemu hiyo ambayo haijapatwa na maji, na unaendelea na ibada yako, wala usirudie tena upya. Ili urudie upya huo umepita muda mrefu na viungo vimefanyaje? Vimekauka. Kwa hiyo hii pia ni dalili ya almuwalatu. Kwa kuna dalili ya tartib ambayo ni hadithi hiyo, na dalilu almuwalat ni hadithu sahibi lum'ati ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu lamma ra'a rajulan fi qadamihi lum'atan qadra ad-dirhami lam yusibha al-ma'u faamarahu bil-i'ada. Mtume sallam akawa amemwamrisha huyo bwana kurudia udhu, kadhalika na arudie swala yake. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni dalili zinazoelezea hizi arkani, hizi nguzo za udhu ambazo ni sita. Tumeelewana mpaka hapo? Nani hajaelewa? Labda kuna sehemu inahitaji taarikhi. Tukitoka hapo tunaingia nukta nyingine. Faradhi za udhu tumemaliza, ndio maana nimeweka kituo. Haijafika bado. Wajibu ndio tunaingia. Hii ni nukta nyingine. Tumemaliza furudhul wudhu. Naam, sio swali. Yaani kwenye nukta hii labda kuna sehemu imekupita ndio naam. Ama maswali bado. Naam. Na kama mtu ana swali lake aandike apeleke kwa imamu hapa. Kama jana juzi Naam. Haya, tunaendelea. Wawajibuhu. Imamu anasema baada ya kumaliza nguzo za udhu anataja wajibu wa udhu. Anasema wawajibuhu ay wawajibu alwudhu'i, na wajibu wa udhu at-tasmiyatu ni kusema ni kusoma bismillahi. At-tasmiyatu ni tasmia. Tasmia maana yake ni kusoma bismillahi. Ma'a dhikri, ikiwa mtu atakumbuka. Ma'a dhikri, ikiwa mtu atakumbuka. Bimaana lilwudhu'i wajibun wahid, udhu una wajibu mmoja tu, hakuna wajibu wa pili katika udhu. Ukiulizwa kam wajibatul wudhu, udhu una wajibati ngapi? Hata kama amekuuliza shehe mkubwa au Mwarabu kaja hapa, Mwarabu anauliza swali hili, usitishike wala usiogope, wewe jibu kwamba wajibu wahid, lilwudhu'i wajibun wahid, kwamba udhu na wajibu mmoja tu. Akikwambia utaje na utaje. At-tasmiya au albasmala ni kusoma bismillahi ma'a dhikri, ikiwa mtu atakumbuka au pamoja na kukumbuka. Bimaana tasqutu tasmiyatu ma'a nisyani, kwa maana bismillahi hukumu yake inaanguka ikiwa mtu atafanyaje? Atasahau. Ikiwa mtu atasahau kuleta basmala mwanzo wa udhu wake, saqatat, hukumu yake inakuwa imefanyaje? Imeanguka. Hukumu yake inakuwa imeanguka. Wa hadha huwa alfarqu baina arrukni walwajib, na hii ndio tofauti kati ya nguzo na wajib. Falwajibu yasqutu binnisyani, wajib siku zote hukumu yake inadondoka mtu akisahau. Bainama arruknu, kwa hali ambayo nguzo kama nguzo, La yasqutu bi ayi halin min alahwali, nguzo haianguki kwa hali yoyote. Ukiacha nguzo unalazimika uilete, ukiacha nguzo unalazimika uilete. Ama ukiacha wajib sakata, hulazimiki kuuleta huo wajib, hulazimiki kuuleta wajibu huo, pamoja na kwamba mbele tutakuja kuona baadhi ya wajibati mtu akiziacha katika sala anatakiwa afanye nini, kwamba ukiacha wajibu katika sala unazibwa, hili pengo linazibwa na nini, tutakuja ona tayari. Naam. Kwa hiyo anasema wa wajibuhu, na wajibu wake, yani wajibu wa udhu, atasmia ni kusoma basmala, kusoma bismillahi maa dhikri, pamoja na kukumbuka, au kwa maana ikiwa mtu atakumbuka. Hiyo ndio wajibu wa udhu. Kwa unatakiwa na wajibu huu kama tulivyosema unaletwa mwanzo kabisa wakati unanawa viganja vyako viwili. Kwa unapofungulia koki unanawa mikono, pale ndio unatakiwa unawe mikono kwa basmala, bismillahir rahmanir rahim. Ima unaweza kusema bismillahir rahmanir rahim au unaweza kusema bismillah, sawa sawa. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa nawaqidhuhu thamaniyatun, na vitenguzi vyake viko vinane. Baada ya kutaja nguzo, baada ya kutaja shurutul wudu, amekuja arkanul wudu, amekuja wajibul wudu. Sasa anamalizia kwa nawaqidhu ish alwudu, vitenguzi vya udhu. Anasema Imam rahimahullah, wa nawaqidhuhu ay nawaqidhul wudhu'i, na vitenguzi vya udhu thamaniyatun, viko vinane. Alkhariju min as-sabilaini, kitu cha kwanza alkhariju min as-sabilaini ni kila chenye kutoka baina ya njia mbili, ni kila chenye kutoka katika moja ya njia mbili. Alkhariju min as-sabilaini ni kile chenye kutoka katika moja ya njia mbili, imma haja ndogo au haja kubwa au upepo na mfano wake. Na alkhariju min as-sabilaini, chenye kutoka katika moja ya njia mbili, fahuwa naqidhu liwudhu, hicho ni chenye kutengua udhu, walau lam yakun najisan, hata kama si najisi. Ndio maana wanasema alkhariju min as-sabilaini, chenye kutoka katika moja ya njia mbili. Kwa hiyo ni chenye kutengua udhu hata kama si najisi. Mithlu almanii, kama vile manii min arrajuli walmar'a, kutoka kwa mwanamume au mwanamke manii. Manii ni tahara, si najisi, lakini naqidhu min nawaqidh ish alwudu, kwa sababu imetoka min ahadi sabilaini. Naam, hiyo ya kwanza. Ya pili, walkhariju alfahishu annajisu min aljasadi. Kitu cha pili katika vyenye kutengua udhu, alkhariju ni kile chenye kutoka, yani chenye kutoka, alfahishu ay alkathiru, chenye kutoka kwa wingi. Alfahishu bimaana alkathiru. Walkhariju, na chenye kutoka, alfahishu kwa wingi, yani ambacho sio, ndo anasema annajisi, ambacho kitu hicho ni najisi, min aljasadi, kinachotoka mwilini. Min aljasadi, kinachotoka mwilini, bimaana min ghairi sabilaini, kupitia sehemu yoyote isipokuwa, yani kupitia sehemu yoyote isipokuwa njia mbili. Cha kwanza ni kile kinachopita katika moja ya njia mbili ambazo zinaeleweka, njia ya mbele au ya nyuma. Cha pili ni kile chenye kutoka mwilini, ambacho hakipitii katika hizi njia mbili, ambacho kitu hicho ni najisi, tena kiwe kinatoka kwa wingi, kitu hicho kinakuwa ni naqidhun min nawaqidh alwudu, kinakuwa ni chenye kutengua udhu. Na vyenye kutoka katika mwili wa mwanadamu ambavyo havipitii katika hizi njia mbili ni moja ya vitu vitatu. Yani vinavyomtoka mwanadamu ni thalathatu ashiya, ni vitu vitatu. Moja, imma an yakuna daman, imma chenye kutoka kiwe ni damu moja, au yakuna qai'an, au ikawa ni matapishi, au yakuna baulan, au ikawa ni haja ndogo, au ghaitan, au haja kubwa. Imma ikawa ni damu au matapishi au haja ndogo au haja kubwa, ambazo hizi haja ndogo na kubwa zinatoka katika mwili wa mwanadamu bila kupitia njia zake. Watu wamefanyiwa operation tayari, wametobolewa tumboni hapa, wamewekewa mpira, haja zote zinapita hapa kwenye mpira. Ndio hii inakusudiwa tayari kwamba chenye kutoka katika mwili wa mwanadamu ambacho ni najisi ndio hivi vitatu, ima damu au matapishi au haja. Sasa hapa kwenye damu kuna khilafu baina ya wanachuoni, lakini hatuhitaji khilafu hiyo. Tunataja kwa kauli ambayo ni karibu zaidi na usawa, kwamba damu kama damu ikiwa ndogo si najisi, sawa sawa, ikiwa ndogo si najisi na wala haitengui udhu. Ama ikiwa nyingi, wanasema inakuwa inachukua hukumu ya najisi na inatengua udhu ikiwa ni nyingi, ambayo ni fahish. Ndio kama alivyosema wal kharijul fahishu, yani ikiwa kinachotoka kinatoka kwa wingi. Na kipimo cha kujua kwamba hiki kinachotoka ni kingi, wanasema wanachuoni ya kwamba katika damu, upande wa damu, yani ni kile ambacho mafahusha fi nafsik. Abdullah ibn Abbas anasema hivyo kwamba ni kile ambacho wewe mwenyewe mgonjwa unaona, ukikitazama unahisi kwamba kimetoka kwa wingi, kwamba hii damu ni nyingi, wewe mwenyewe ndio unaona hivyo. Ama kwa matapishi wanasema ni yale yaliyojaa mdomo. Kama una uwezo wa kuyahifadhi yakajaa mdomo, hayo wanahesabu kuwa ni mengi. Kwa hiyo yatakapokuwa matapishi hayo yametoka, maana yake mtu anatakiwa afanyeje? Anakuwa ametangukiwa na udhu wake, akatie udhu. Kwa hiyo hapa kwenye damu kadhalika na matapishi ndio kuna khilafu baina ya wanachuoni, na kama tulivyosema, ila kauli ambayo inakaribia kwenye usawa ni kwamba hii ya kwanza na ya pili, yani damu na matapishi, la yanqudani alwudhu'a, hayatengui udhu illa idha kana kathiran, isipokuwa vikitoka kwa wingi. Ama vikitoka kidogo, damu ikiwa inatoka kidogo, la yanqudhu alwudhu. Kadhalika matapishi yakitoka kidogo, la yanqudhu ish alwudhu. Ama hii ya tatu ambayo ni haja kubwa au ndogo, fayanqudhu alwudhu'a kathiruhu wa qaliluhu, vinatengua udhu hata kama itatoka kidogo. Kwa hiyo hiyo ni jambo la pili katika nawaqidhul wudhu, al-khariju al-fahishu an-najisu min al-jasadi, yani min ghairi sabilaini. Wa zawalu al-aqli, jambo la tatu katika mambo yanayotengua udhu, zawalu al-aqli ni kutokwa na akili, yani kutokwa na akili bi ayi tariqatin kanat, kwa njia yoyote au kwa sababu yoyote iliyopelekea mtu kutokwa na akili. Min naumi almustaghriqi, ikiwa atatokwa na usingizi mtu kwa sababu ya usingizi mzito, au sukrin, au kilevi, au ighma'in, au kifafa, Yani mtu kazimia kwa degedege, ambao kwa watoto degedege inatumika, au kifafa kwa watu wazima, au jununin, au wenda wazimu. Kwa sura yoyote, kwa sababu yoyote kati ya hizi, mtu akitokwa na akili udhu wake unakuwa mfanyaje? Umetenguka. Kwa hiyo inatakiwa akili yake ikirudi atie udhu upya. Hilo jambo la tatu. Wa masul mar'ati bishahwatin, jambo la nne, na kumgusa mwanamke kwa matamanio. Wa masul mar'ati bishahwatin, na kumgusa mwanamke kwa matamanio, yani kumgusa mwanamke kwa kumtamani. Unamgusa mwanamke, unampa mkono au unamgusa sehemu yoyote ya mwili wake kwa sababu unamtamani, udhu wako unakuwa umetenguka. Chini hapa anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, namba 7 katika sherehe yake Asharh al-Mumtaz, anasema fi lamsi almar'ati bishahwatin, katika kumgusa mwanamke kwa matamanio, idha lam yakhruj shay'un min almadhiyi au ghairihi, ikiwa mtu aliyemgusa mwanamke hajatokwa na chochote kama vile kutokwa na madhii au manii au chochote au mfano hayo. Sheikh anasema wasawabu, na kauli ya sawa, yani kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili, annahu, ni kwamba la yanqudhu, udhu wake hautenguki kwa kitendo cha yeye kufanyaje, kumgusa mwanamke. Kwamba mwanamume kumgusa mwanamke, yani mujarrad kile kitendo tu cha kumgusa, la yanqudhu alwudhu, hakitengui udhu. Dalili anasema lianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume alayhi salam kana yuqabbilu ba'dha nisaihi, alikuwa akiwabusu baadhi ya wake zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu, alikuwa akiwabusu, yani alikuwa akiwashika baadhi ya wake zake na kuwabusu. Thumma la yatawaddau, kisha hatii udhu. Kwa maana alikuwa akiwashika wake zake na anawabusu, kisha anaenda zake msikitini anaswalisha watu, anaenda zake msikitini anaswalisha watu, na wala hafanyeje, hatii udhu tena upya. Kuonesha hadithi hii ya kwamba kumshika, yani kugusana mwanamke, la yanqudhu ish alwudhu, hakutengui udhu. Wa hadha huwa sawab, na hii ndio kauli yenye nguvu, ndio kauli yenye iliyo sawa, yani ndio kauli ambayo ni ya sawa kwa mujibu wa dalili. Wallahu a'lam. Kwa hili ni jambo la nne la linalotengua udhu, kama wanavyosema wanachuoni wa fiqhi kwamba masu almar'ati bishahwatin, kumgusa mwanamke kwa matamanio. Kwa hiyo ukimgusa mwanamke kwa kumtamani tu na ukawa hujatokwa na kitu, udhu wako haujaharibika. Lakini ukimgusa kwa kumtamani mara ukatokwa na maji, nenda katie udhu kwanza, kastanji alafu katie udhu. Naam Imam. Tayib. Imam katika kitabu changu wamekipangilia tofauti tofauti. Anasema wa amma qaulu Allahi azza wa jal, na amma qauli ya Allah mtukufu aliposema au lamastumun nisaa, au mtakapokuwa mumewagusa wanawake, au lamastumun nisaa, au mtakapokuwa mumewagusa au mumegusana, au mtakapokuwa mumegusana na wanawake. Falmuradu bihi, kusudio la kugusana na wanawake hapa, aljimau, ni tendo la ndoa. Jazakallahu khair. Kusudio la mulamasa katika aya hii au lamastumun nisa, inakusudiwa nini? Jimaa, kwamba mtakapokuwa mmekutana na wake zenu au mtakapokuwa mmekutana na wake zenu mkakosa maji, sawa sawa, eh? Naam. Kwa mulamasa unaokusudiwa hapa ni kukutana mtu na mke wake kindoa, sio kumgusa hivi kwa mkono, kupeana mikono au kumgusa sehemu yoyote katika mwili wake, sawa sawa kuna kiziwizi au hakuna kiziwizi. Wengine Wanawake wakitaka kuwapa mikono wanaume wanaweka nguo hivi. Kwanza kitendo cha kupeana mikono mwanamke na mwanaume hakipo. Sisi tuko pamoja? Hakuna. Sheria inakataza kwa sababu ni fitna. Ni katika mikadima inayopelekea fitna. Kwa sababu mnapeana mikono hivi na binti, tena ikiwa ni mabinti ndio zaidi ashad. Kitakachofuata ni nini? Mnapeana mikono mara mnaanza kukaguana. Unamkagua na yeye anakukagua kwa vidole. Hii ni haramu. Kwa hiyo sheria imekataza hiyo. Imekataza hiyo. Naam. Tayib, wa masul mar'ati bishahwa, na kumgusa mwanamke kwa matamanio. Hilo jambo la nne. Jambo la tano anasema wa masul farji bilyadi, na kugusa utupu bilyadi, kwa mkono, qubulan kana, sawasawa ni utupu wa mbele au duburan, au ni utupu wa nyuma. Hili ni jambo la tano katika mambo yenye kutengua udhu. Masul farji ni kugusa utupu, yani mutlaqu bilyadi, kugusa utupu bilyadi, kwa mkono, na imekuja kwa itlaq, yani mkono kwa itlaq, sawaan bibatni alkaf au bidhahirihi, sawa sawa umegusa utupu kwa nyuma ya mkono, yani nyuma ya kiganja au ndani, sawa sawa eh? Naam, hivyo ndivyo wanavyosema wanachuoni kwamba sawa sawa ukagusa utupu wako au utupu wa mwenzako kwa nje ya viganja au ndani ya viganja vyako vya mikono, na sawa sawa umegusa utupu wa mbele au wa nyuma, basi udhu wako unakuwa umeharibika. Na hiyo imekuja katika hadithi ya Ummi Habiba radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kuwa mtume wa Allah amesema, man massa farjahu falyatawadda, mwenye kugusa utupu wake akatie udhu. Man massa farjahu, atakayegusa utupu wake yoyote, man min siyaghi al-umum, ambaye anaingia mwanamke na mwanamume, yoyote atakayegusa utupu wake basi akatie udhu. Hilo jambo la tano. Jambo la sita, wa aklu lahmi aljazuri, na kula nyama ya ngamia. Wa aklu lahmi aljazuri, na kula nyama ya ngamia. Aljazuri bimaana alibili, kula nyama ya ngamia pia ni moja katika mambo yanayotengua udhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri hiyo kwamba mwenye kula nyama ya ngamia akatie udhu. Na aliulizwa, je, mtu akila nyama ya mbuzi? Hapana. Akila nyama ya kondoo? Hapana. Mtu akila nyama ya ngamia akatie udhu. Sawa sawa, eh? Naam. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikula nyama ya ngamia na akatia udhu, kwa kuonesha kwamba aklu lahmi al-ibli ish naqidhu min nawaqidhi al-wudu, kula nyama ya ngamia ni katika vinavyotengua udhu, na kinachokusudiwa ni kula nyama, na sio, wanasema wanachuoni, sio kunywa supu yake. Je, mtu akinywa supu? La. Mtu akila maini? La. Maini yani utumbo ule, ukila utumbo wa ngamia, je, ni katia udhu? La. Inakusudiwa ile steki yenyewe. Tuko pamoja? Na mtu akiuliza sasa kuna hikima gani? Sheikh Ibn Baz anasema alhikmatu fi dhalika ta'abbudiyan, kwamba hikma katika hilo ni swala la kiibada. Sawa, tukianza kutafuta masaili mengine ya hikma ambazo zimefichikana hakuna maana yoyote. Tumeambiwa hivyo na Mtume alayhi salam, basi na sisi tufanyeje? Tufuate, wala tusianze kufuatilia kuna hekima gani. Hekima ni kwa ajili ya ibada tu. Wallahu aalam. Jambo la sita hilo. Jambo la saba, wa taghsilul mayiti, Na kumuosha maiti, wa taghsilu almayit, na kumuosha maiti ni katika mambo yanayotengua udhu. Bimaana mwenye kumuosha maiti akimaliza kazi ile ya kuosha maiti akatie udhu. Na hapa imekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kumuosha maiti basi aoge baada ya kumaliza kumuosha maiti huyo. Na katika baadhi ya alfadhi za hadithi imekuja ikisema, man ghassala mayitan falyatawadda, mwenye kumuosha maiti akimaliza kazi hiyo atie udhu. Kwa wanachuoni wa fiqhi wakachukua hadithi hii kwa lafdhi zake zote mbili, kwa maana ya kuoga kulikotajwa katika hii hadithi ala alwudhui, ikiwa na maana ya kushika udhu. Na hikma ya kwamba mtu anapomuosha maiti akimaliza kumuosha maiti atie udhu, na au kwamba kuosha maiti kunatengua udhu, hikma yake wanasema lianna almughassila lilmayiti fi madhinnati lamsi auratihi, kwa sababu muoshaji wa maiti yani asilimia kubwa anagusa utupu wa maiti. Ni vigumu kumuosha maiti ukakosa kugusa katika sehemu za tupu yake, sawa sawa, kwa sababu kuna kumsafisha wakati unapompaka sabuni, kuna kumsafisha. Kwa bila shaka utashtukia mikono yako imefanyaje, imegusa sehemu ya tupu yake, hata kama utakuwa umevaa vitambaa au gloves, hata kama utakuwa umevaa, unahesabika udhu wako umefanyaje, umetenguka, uende ukatie udhu. Na anayeambiwa atie udhu ni yule mwoshaji, sio yule msaidizi anayemimina maji. La, anayetakiwa kutia udhu baada ya kumaliza ni yule anayeosha, anayebashiri kugusa mwili wa maiti, ndio anatakiwa baadaye akafanyaje, akatie udhu. Ama wewe uliyeshika kata au kopo zile, la. Tuko pamoja Waislamu. Jambo la mwisho anasema wariddatu, na ridda, wariddatu anil islami, na kurtadi kutoka katika Uislamu. Aadhana Allahu min dhalika, Allah atukinge na jambo hilo. Sheikh amemaliza maneno yake kwa kuomba dua hii kwamba Allah atukinge, kwa sababu jambo la kuritadi kutoka katika Uislamu kuingia katika ukafiri ni jambo la hatari sana. Kwa lau mtu akaritadi akatoka katika Uislamu, thumma taba, kisha akatubia, akatangaza shahada mubashara, yani kakufuru, ameritadi, muda huo huo akakumbushwa, akarudi kwa Allah, akatamka shahada muda huo huo. Je, na wakati anaritadi alikuwa na udhu wake, anaweza akaswali kwa ule udhu wake, kwa sababu bado akijapita kitambo kirefu hapa? La, hata kama ni sekunde. Yani kile kitendo tu cha kuritadi na kurudi hapo hapo akatie udhu, hata kama ni sekunde. Kitendo cha kutoka katika Uislamu kinakuwa ni chenye kumtengua udhu wake, na anatakiwa aweze kutia udhu upya, ndipo aweze kurudi, aweze kusimamisha ibada ya sala. Nadhani tutabakia hapa kwa leo insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Hizi zilikuwa ni nawaqidhu alwudhu ambazo ni 8, kwa hiyo tuzizingatie. Darasa ijayo inshallah tutaendelea na sharti la 5 na la 6 mpaka mwisho wa shuruti hizi za sihhatu salah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.